Habari za saizi wapenzi, so kwa baada ya muda mrefu nimeona nirudi, lakini nitafanya video hii fupi kwa sababu ni kwa ajili yangu binafsi, lakini nikaona bora ni share kwa sababu kumekuwa na maswali mengi. Kuna video iliyopita niliposti jinsi ya kuongeza makalio pamoja na hips na nikashauri aina ya kula vyakula, lakini watu wengi pia wamekuwa wakiniuliza naweza kula nini tofauti na hiki, naweza kula nini tofauti na hiki, lakini mimi kama mimi natumia hivi ambavyo naweza na kuonyesha wewe saizi. Kuna peanut butter ambayo unakula, unachanganya na ndizi, unachanganya na parachichi. Parachichi ni kiungo kimoja, chakula kimoja kizuri ambacho kama unataka ku gain weight unaweza ukatumia kwa wingi pamoja na maziwa. Haya ni maziwa fresh, unaweza ukawa unaona juu kidogo kuna cream ukafikiri ni ya mgando, ila hii ni cream tu, lakini maziwa ni maziwa fresh. Kwa hiyo unachotakiwa kuvifanya ni kuvichanganya hivi. Kama huwezi kupata karanga, unaweza ukatumia korosho. Kama huwezi kupata korosho, unaweza kutumia almonds. Kama unazijua almonds, unaweza ukatumia, zinafanya kazi zaidi. Na unavichanganya vitu vyako, unavisaga kwa pamoja, unakunywa kama juisi. Lakini usisahau kitu, unaona sasa yai ambalo pia ni moja ya kiungo kimoja muhimu sana kwenye kuongeza mwili. Kiungo kikubwa zaidi ni ambavyo pia kinapatikana kwenye mazingira yetu ya kila siku ni mayai, peanut butter, parachichi. Of course hivi vyote vinapatikana, lakini ninachosemea ambacho kina nguvu zaidi basi ni mayai, peanut butter, ndizi pamoja na parachichi pamoja na maziwa. Unaweza ukajiuliza hili yai nitalifanyaje kulichanganya kwenye juisi, lakini nitalichanganya kama lilivyokuwa bichi ili kupata vitamins zote ambazo nazitaka kuzipata kutoka kwenye yai. So nitaenda kuchanganya kwa pamoja na nitaviblend na nitakunywa. Nitaonyesha video ninavyoenda kuisaga, lakini hivi ndio pointi vikubwa. Kama unahisi una mwili mwembamba sana, unaweza ukatumia protein powders ambazo zinakuwaga zinauzwa na watu wengi sana, wanaziuza kwa ajili ya kuongeza uzito wanazotumiaga. Wengi wanatumia sana wanaume. Up, sorry. Sorry, bahati mbaya iliteleza kati na move mkono. Sasa nisingeweza kuanza kurudia video upya kwa sababu tayari nishatoa maelezo mengi. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi. Nilikuwa naongelea kuhusu protein powder ambazo wengi wanatumiaga wanaume, lakini zipo zinazomfaa binti. Kama kuna whey protein ziko za aina nyingi nyingi, unaweza ukatumia au unaweza ukaniuliza. Utani follow Instagram kwa page yangu ya jina hili hili ambalo natumia YouTube, utaandika Magreth hashtag Mhoha, alafu utanifollow, utaniuliza swali inbox au kwa namna yoyote ile. Ila hivi ndio vyakula ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuongeza mwili wako. Nataka nikupe onyo kwa sababu kama utatumia hivi vyakula alafu hautafanya mazoezi, ni sawa unajiongezea vyakula vya kunenepa. Hakikisha ukila hivi vyakula unafanya yale mazoezi niliyoyaonyesha kwenye video iliyopita ya jinsi ya kuongeza hips na makalio. Unafanya mazoezi kwa wingi zaidi na mazoezi ya kukata tumbo sana, kwa sababu kama utakula hivi vyakula alafu hautakata tumbo, utakuwa unajiongezea chance ya kunenepa bila kuwa na shape maalum. Ila kama utafanya mazoezi utakuwa kwenye shape moja nzuri ambayo itakuwa vile ambavyo natumaini unataka kuonekana. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha kwa wingi, na hakikisha unafanya mazoezi ya kukata tumbo, na hakikisha unatoa jasho kweli kweli, kwa sababu ukila hivi vyakula alafu usifanye kitu chochote na kuahidi kwamba utaongezeka kwenye kilo kwa shape ambayo haukuitaka. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo naweza nikakusaidia kwa leo. Kama una swali utanifollow Instagram, utaniuliza. Kama utaweza kuniuliza YouTube, nikipata nafasi ya kujibu nitakujibu. Na asanteni kwa kuangalia. Nitaonyesha jinsi ninavyoviblend na jinsi nitakavyokunywa ili kuwa naona jinsi juisi itakavyokuwa. So okay, taanza, nitaweka yai langu. Hamna formula maalum ya kusema utatanguliza hiki au utatanguliza hiki, ila unaweza tu ukaweka kwa namna yoyote. Nitaweka maziwa kwa sababu mchanganyiko ni mchanganyiko tu. Nitaweka peanut butter. Natumia simu pamoja kurekodi video, sasa inanijia ngumu kidogo kufanya video na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nitafanya tu randomly.
Kama unavyoniona, naombeni tu nitumie mkono, of course nimeosha mikono yangu iko salama. Hiyo hapo tafunika. Sorry guys kwa quality mbaya ya video, lakini natumaini ujumbe unafika. Kwa hiyo kama mnavyoiona hapo, juisi inakuwa tayari kabisa. Naweka kwenye glasi yangu ambayo itakuwa tayari kwa ajili ya kuitumia. Kwa huo mchanganyiko niliofanya hapo, zinaonekana kutoka glasi mbili. Kwa hiyo unaweza ukatumia moja asubuhi ukaiweka kwenye friji na jioni kutoka kumaliza mazoezi, au kama unafanya mazoezi asubuhi basi moja asubuhi ukimaliza mazoezi na nyingine unaweza ukanywa jioni. Kwa hiyo inakuwa iko tayari, ila nimekupa warning sana, jitahidi kama utatumia hii basi hakikisha unafanya mazoezi ya kweli. Usinywe tu hii bila kutumia kufanya mazoezi, kwa sababu utaongezeka bila kuwa na shape maalum. So that's all for today. Asanteni na msione niko kimya. Nimekuwa natafuta nifanye product nzuri ya videos kwa sababu ya gharama na kila kitu, lakini hii nimeona ni muhimu kwa sababu ya maswali ambayo yalikuwa yamezidi. Kwa hiyo soon nitakuwa back kwa post video kila siku na natumaini tutakuwa pamoja. So have a good day.